Jina la Tanasha Donna hivi sasa Tanzania limekuwa ni moja kati ya majina ambayo yanafahamika sana, yamekuwa ni moja kati ya majina ambayo yanatajwa sana mitandaoni, na hii inatokana na kwamba Tanasha Donna ni mrembo ambaye amekuwa katika mahusiano ya mapenzi pamoja na msanii mkubwa nchini Tanzania Diamond Platnumz, na hii hapa imempa fursa yeye kuweza kufahamika na watu ambao walikuwa hawamfahamu, kwa sababu wasanii wa Kenya au tuseme watu wengine wa Kenya wanakuwa hawafahamiki Tanzania mpaka pale watakapojihusisha na kitu chochote, iwe ni kazi au ni mahusiano na watu wa Tanzania. Sasa Tanasha Donna amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamepata nafasi ya kufahamika nchini Tanzania sana kutokana na yeye kujihusisha kimapenzi pamoja na msanii Diamond Platnumz. Sasa licha ya hivyo ni kwamba watu wengi sana walikuwa wanatamani kufahamu maisha ya nyuma ya Tanasha na vitu kama hivyo, lakini pia maisha yake kiufupi ni kwamba ni mtangazaji wa redio ipo nchini ipo Kenya, Nairobi. Lakini licha ya hivyo sasa watu kama kawaida wameshaanza kumsakama kwenye mitandao na watu wameendelea kucomment kwenye vitu mbalimbali ambavyo anapost yeye vikihusianishwa na maisha yake pamoja na maisha yeye na Diamond. Lakini pia kubwa zaidi ni kwamba watu wengi sasa wanaanza kutafuta sehemu ya kumkompea au kumfananisha na wapenzi wa nyuma ya Diamond. Sasa kupitia posti yake moja aliyoweza kuiweka katika mtandao wa Instagram, kuna moja kati ya mashabiki ambao aliweza kumuuliza swali ambalo lilisababisha yeye aweze kujibu kwa namna ya kitofauti. Wote tunafahamu kwamba Diamond kabla ya kuwa na mrembo huyu na warembo kadhaa hapa katikati, alikuwa ni mzazi mwenza, alikuwa kwenye mahusiano na Zari the Boss Lady ambao wana watoto wawili wazuri kabisa. Kwa hiyo licha ya hivyo ni kwamba watu wengi sasa wameendelea kuwahusianisha wapenzi kadhaa na wa Diamond pamoja na kuhusianisha je, hali ya Zari itakuwaje, na Tanasha Donna hajapitwa na hichi kitu, kwa sababu mmoja kati ya mashabiki aliweza kucomment kwenye picha yake akaandika, "Tanasha Donna, did you know Zari the Boss Lady?" Manake akimuuliza kwamba Tanasha Donna unamfahamu Zari, lakini yeye alichojibu kwa lugha ya Kiingereza akasema, akamtag yule shabiki akaandika, "No, I don't, but I think she is a hardworking beautiful mother of two and people should stop comparing and trying to investigate unnecessary drama and start empowering one another." Kwa lugha ya Kiswahili akimaanisha hapana, simfahamu, lakini nafikiri ni mwanamke mzuri au ni mama mzuri wa watoto wawili, lakini pia watu waache kutufananisha au kuwafananisha na kujaribu kufanya upelelezi wa vitu visivyo na msingi au drama zisizo na msingi, lakini waanze kuwapa nguvu au kuwanyanyua au kunyanyuana au kupeana nguvu katika harakati mbalimbali za kutafuta maisha au za kufanikiwa. Na hilo jibu la Tanasha liliweza kuwaziba midomo watu wengi, kwa sababu walihisi kwamba Tanasha angeweza kujibu au kumwongelea vibaya Zari, lakini baada yake amemkataa tu, amemruka kwamba hamfahamu kihivyo, lakini anafahamu kwamba yeye ni mmoja kati ya watu wazuri au ni mama mzuri wa watoto wawili, lakini pia anafanya kazi sana kwenye vitu vyake, anajituma. Na hii imekuwa tofauti sana na watu wengine ambapo wanapokuwa kwenye mahusiano au na Diamond au na vitu, wanaendelea wanakuwa na ugomvi pamoja na Zari au na vitu kama hivyo. Kama tunafahamu hapo nyuma kulikuwa na vita ya kurushiana maneno kati ya Hamisa pamoja na Zari, kulikuwa na vita mbalimbali na watu mbalimbali ambao walikuwa wakitoka na Diamond, lakini imekuwa tofauti sana kwa Tanasha ambaye amekubali kwamba hamfahamu hivyo kikawaida kwamba hawafahamiani, lakini yeye anachofahamu kwamba Zari ni mama mzuri wa watoto wawili, lakini pia anafanya kazi sana na anataka watu wasianze kuwafananisha na waendelee kuwasupport kwenye kazi zao licha ya kwa badala na kuacha kuwafananisha kwenye vitu visivyo na msingi. Kwa hivyo hayo ndio majibu ya Tanasha. Kwa hiyo kama unahitaji kupata updates pamoja na vitu mbalimbali kutoka hapa Bongo Fasta, cha kufanya ni rahisi sana ndugu yangu, subscribe channel hii hapa, lakini pia usisite kuweka notification on ili uweze kupata taarifa pale au.